Naruhusu mjadala ambao utakuwa mrefu sana. Nadhani tukimpa kila mmoja dakika 5 zitakuwa zinatosha, si ndio? Haya, tuanze na Paroko Selasini.
Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kupongeza wewe pamoja na viongozi wetu mnaokalia hicho kiti kwa busara na kazi nzuri mnayofanya kwa kuliongoza bunge letu. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, napenda kuipongeza kamati. Kamati imefanya kazi kubwa, imefanya kazi nzuri ambayo iko mbele yetu sasa kwa ajili ya mjadala. Tatu, Mheshimiwa Spika, nataka niwapongeze viongozi wote pamoja na wabunge walioitwa kwenye kamati hii na kukubali kuitika wito. Nawapongeza zaidi kwa sababu ya unyenyekevu wao, kwa sababu sisi viongozi unyenyekevu ni jambo la msingi sana katika kuhakikisha kwamba tumetenda kazi yetu kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nataka niungane na kamati kwa uamuzi wake wa kuwasamehe wote walioomba msamaha katika kamati, kwa sababu hata kama unakusudia kumwadhibu mtoto akiomba msamaha, basi ni ushahidi kwamba lile alilokosea amelijua na dhamira ya kutolitenda tena amekuwa ameshaiweka. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuunga mkono hatua ya kamati kuwasamehe walioomba msamaha, ninapenda kuchukua nafasi hii kumwombea msamaha Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Spika, uamuzi wake wa kuomba msamaha na lugha aliyoitumia ilimridhisha kila mmoja wetu ndani ya bunge, na ndio maana siku ile tulikuwa tunampigia makofi mengi kabisa. Mheshimiwa Spika, sisi wote humu ndani ni waumini wa dini mbalimbali na dini zetu zinafundisha msamaha. Sasa ninawaomba waheshimiwa wabunge na kuomba Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu ambao Mheshimiwa Halima alionyesha ndani ya kamati na ndani ya bunge lako tukufu, basi tumuunganishe na wenzake ambao waliomba msamaha wakasamehewa, ili tumpe nafasi ya kuanza upya. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana waheshimiwa wabunge wote kwa pamoja tuendelee kutii mamlaka ya kiti, tuendelee kuheshimu maagizo ya kiti, na pamoja tuendelee kusaidiana, kuheshimiana na kuweza kulifanya bunge letu liwe ni bunge la mfano. Na kwa kusameheana itaonyesha kabisa kwamba sisi ni viongozi ambao tunaweza tukaguswa na baadaye tukarudi tukaendelea na mambo yetu kama kawaida. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa na kama ulivyotania baba paroko, maparoko ni watu wa imani, ni watu wanaofundisha msamaha. Basi mimi baba paroko na kuomba Spika msamaha, namuomba Mheshimiwa Kigwangalla msamaha, na waomba wabunge wote msamaha kwa niaba ya Halima, tumsamehe aweze kuendelea na wenzake. Asante sana.
Mheshimiwa Riziki Shahali Mngwali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi nichangie hoja iliyoko mbele yetu ambayo ni muhimu sana, sio tu kwa mustakabali wa bunge letu, lakini jamii nzima ya Watanzania. Niungane kabisa na aliyoyasema Mheshimiwa Selasini, kama tunavyomwita Baba Paroko, kwa maneno ya busara kabisa. Tuna misemo mingi kwenye jamii yetu ya Kiswahili. Mmojawapo ni lile tunalosema kwamba mtoto akiunyea mkono haukatwi.
Kwa kweli kamati yetu imefanya kazi nzuri sana na imetuletea taarifa za kina kabisa. Na kama nilivyosema mwanzo, napita kwenye njia aliyopita baba paroko kwamba niwapongeze kamati kwa maamuzi walioyafikia, hasa yale ya kusamehe, kwa sababu kwenye kusamehe kuna matokeo mema zaidi, sio duniani tu, lakini hata siku ya hukumu kwa wale tunaoamini kwamba iko siku ya kuhukumiwa. Na pale tunaambiwa tutapata msamaha ikiwa na sisi tutasamehe wale waliotukosea huku duniani. Nisimame kwa nafasi ya mama kuwaombea radhi watoto kwa wale ambao hawakupata msamaha. Na mama siku zote ndio wakulaumiwa. Hata kama makosa yanafanywa na watoto kwenye nyumba, baba akiwa amechangia sana, lakini mwisho yote lawama kwa mama. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hiyo ya mama kwamba makosa waliyofanya watoto wangu hawa, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Esther Bulaya, yachukuliwe kwa uzito huo. Kwa hiyo na mimi naomba vile vile kwamba maisha ya familia hii ya Bunge yaendelee kwa kuwasamehe watoto hawa, tuwape adhabu ambayo itawarekebisha, na mimi naamini ni ile ambayo itawabakisha humu ndani ya hili jengo tukiwaona kila siku kwa miezi hii miwili, ili tuone kweli wanabadilika. Tukiwapeleka huko nje hatujui watakumbana na nani. Anawezekana akakumbana na ibilisi mbaya zaidi akaambia we keep it up, utafukuzwa leo lakini wewe mbunge. Sisi hilo sio nia yetu. Tunataka kuona watoto hawa wenye kofia hii ya uheshimiwa wakiwa ndani humu, tukiwaangalia kila siku na ili wabadilike. Nipongeze kwa namna ya kipekee kabisa lile ambalo amelifanya binti yangu Halima Mdee. Profesa Kabudi hapa alipokuwa anawasilisha siku ile alisema amejifunza kitu kutoka kwa Mheshimiwa Mtemi Chenge, ambaye alimwambia ukiingia kwenye maisha haya ya umma basi swallow your pride and suppress your ego. Meza ile unayoona wewe ndio sifa kwako, na kandamiza yale kiburi ya kibinadamu. Na mimi kwa kila alichokifanya mwanangu Halima Mdee, nimeona kabisa amesimama kwenye busara za Mheshimiwa Mtemi Chenge. Halima Mdee amemeza kiburi ya kibinadamu. Amesimama kwenye bunge lako hili tukufu akaomba msamaha, na sisi wote tuliokuwemo humu tuliguswa na maneno yake. Mheshimiwa Spika, naomba tena tuwasamehe hawa kama ambavyo tumewasamehe wengine. Nakushukuru sana.
Asante sana. Nilishawaona waheshimiwa, kwa hiyo nilishawaona wote kabisa. Nitawataja tu hapa, nilishawaona wote. Nilishawaona. Mheshimiwa Kangi Lugola atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi ya kuweza kutoa mchango wangu kwenye taarifa zinazohusiana na maadili kwa viongozi wa serikali, ma-DC pamoja na waheshimiwa wabunge wenzetu. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru sana kwamba kamati iliweza kufanya kazi ambayo uliagiza kufanya na kuja na mapendekezo ndani ya bunge lako tukufu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, pengine yako mapungufu ambayo yako kwenye ripoti hii. Mapungufu haya yanaonyesha kuwemo kwa dalili za kigugumizi. Kigugumizi katika kutoa mapendekezo. Kuna maeneo mengine wamependekeza, maeneo mengine wamesema tunaleta bungeni humu wajaribu kuangalia. Hizi ni dalili za kigugumizi. Na pengine kutokana na kigugumizi hiki inawezekana baadhi ya watuhumiwa humu wakawa wamewekwa kwenye kundi la kuadhibiwa na baadhi wakawa wamesamehewa. Hizi ni dalili za kigugumizi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni shauri jambo moja kwamba jana ilikuwa ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi katika nchi yetu, Na leo ndiyo maamuzi haya ya maazimio yanatolewa kwenye bunge lako tukufu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, leo ilikuwa ni siku ambayo umelisifia bunge lako tukufu kwamba limesheheni wasomi, limesheheni watu mbalimbali wenye kada mbalimbali, na ukasema huenda wakiturenki kwenye taasisi katika nchi yetu na sisi tunaweza pengine kama sio kuongoza basi tukakaribia kuongoza. Hii ni ishara kwamba bunge hili Mheshimiwa Spika ni bunge ambalo linajengwa na waheshimiwa ambao ni waungwana, lakini wakati mwingine inaonekana ndimi zao huteleza. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa wale wote ambao waliomba msamaha na tunakwenda kuwasamehe. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ili tufungue ukurasa mpya, na hasa maneno ya Halima Mdee ametugusa sana alipoamua sasa kuanza kumtanguliza Mungu mbele katika kumsaidia na kumuongoza asije akarudia tena. Hii ni heshima kubwa sana Mheshimiwa Spika, kama imefikia hatua Mheshimiwa Halima Mdee anamkumbuka Mungu na kumheshimu Mungu, mimi nadhani Mheshimiwa Halima Mdee hatarudia tena, na ninashawishi bunge hili kwa kauli moja, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Halima Mdee na yeye aweze kusamehewa. Na kwa kuwa pia Mheshimiwa Selasini ametukumbusha siku ile amekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa akakuomba msamaha wewe binafsi Mheshimiwa Spika na wabunge wote mpaka na wananchi wake wa Kawe, kitendo ambacho hapo nyuma Mheshimiwa Halima Mdee asingeweza kufanya kama tunavyomfahamu. Hizi ni dalili kwamba sasa amejirekebisha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Bulaya amekaripiwa na ni jirani yangu pale. Hili karipio hili na wewe Mheshimiwa Bulaya, mimi nilikuwa naomba waheshimiwa wabunge na huyu dada yetu tumsamehe, maana karipio naye ni adhabu. Huyu mheshimiwa huyu namuona siku hizi, na kama ripoti ilivyosema ameanza kujirekebisha, ameanza kuwa mpole. Kwa hiyo nilikuwa naomba waheshimiwa wabunge na yeye tumsamehe, ili leo tufungue ukurasa mpya kwamba hawa wote tumewasamehe, wameingia kwenye kitabu cha utakatifu, hawatarudia tena na hawatakuwa na makando kando. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nitoe angalizo moja kwa waheshimiwa wabunge na viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla kwamba bunge hili unapolikosea, unapomkosea spika na ukosea bunge, unatakiwa kuomba msamaha kabla halijawekwa tishio lolote la kukuchukulia hatua. Hii mambo ya kuwa kuna tishio la kamati yetu ya Mheshimiwa Mkuchika inataka kukaa, ndipo sasa mnakuja humo mnaanza kulialia na kuomba msamaha. Wakati mwingine uombaji huu wa msamaha unakuwa unatoka hapa mdomoni, hautoki rohoni. Kwa hiyo tuwe na spirit, unapojikuta umeteleza, sisi ni binadamu, basi ndani ya siku hiyo au kesho yake unakuja kutuangukia na kuomba msamaha. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Spika, wabunge lazima tulionee sana wivu bunge letu. Tunakumbushwa moja ya kazi kubwa ni kulionea wivu bunge letu. Kulionea wivu maana yake nini? Lazima tulilinde bunge hili lisidhalilishwe kwa namna yoyote ile. Hii ndio kazi yetu ya kwanza. Lakini ili tuweze kuifanya vizuri kazi hii, Mheshimiwa Spika, lazima sisi wabunge tuheshimu sana kanuni zetu. Tulivyoanza ubunge, kitu cha kwanza tulichopewa ni kanuni. Niwaombe sana tuheshimu kanuni yetu. Tukiheshimu kanuni na taratibu tulizojiwekea, kwanza sisi hapa ndani, nina hakika ule ulinzi wa bunge letu tutaufanya kwa pamoja. Nitaka nianze kusema hayo, lakini la pili nipongeze kamati kwa kazi kubwa waliofanya. Baada ya kusema hayo, na mimi niungane na wenzangu, tuanze upya, tukubaliane wote leo haya yaliyotokea, wanazungu wasema iwe wake up call. Tudhamirie kama bunge Kwamba sisi wabunge humu ndani tutaheshimu kiti cha spika, tutawaheshimu mawaziri, tutamheshimu waziri mkuu, tuta nafasi ya kila mtu kusema kwa wakati wake. Kanuni imetoa nafasi ya kueleza unachotaka kusema kwa kufuata taratibu. Kwa ninaamini tukizifuata taratibu zetu tutaheshimiana. Na waheshimiwa wabunge, tumekuja hapa kufanya kazi ya Watanzania. Ili tuweze kuifanya vizuri, cha kwanza lazima tuweke discipline. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, na mimi niwaombe sana waheshimiwa wabunge tumsamehe Halima Mdee. Mimi kilichonigusa kwa Halima ni siku ile alivyokuja hapa ndani. Kwa wale ambao tumeanza na Halima siku nyingi, siku ile mimi nilishangaa sana. Ile humility ni kubwa sana aliyoitoa. Aliomba radhi hata kabla ya kwenda kwenye kamati. Kwenye kamati ameomba radhi. Sasa niwaombe sana wote, kwa maana spirit hii ya kuanza upya, Halima, Esther, Freeman, wote tuwasamehe, tuanze upya. Tukisha wasamehe tukaanza upya, sasa tufanye ile kazi ya kulilinda bunge letu na mtu yeyote wa nje asilidharau. Angalizo, na ningetamani kamati wangelisema kwamba nadhani umefika wakati tuwaombe wenzetu viongozi wakuu wa wilaya kote nchini, wakuu wa mikoa na Watanzania wowote wauheshimu huu muhimili wa bunge, kama ambavyo na sisi tuna jukumu la kuwaheshimu Watanzania, kuheshimu mahakama, kuheshimu executive, na sisi tuheshimiwe. Tukienda hivyo, kazi ya kutafuta maendeleo wa Tanzania itakuwa rahisi. Mimi leo asubuhi nimefarijika sana Spika, uliposema kwamba wabunge hana. Hili sio bunge watu wanaojua kusoma na kuandika. Nadhani sisi tunayo heshima kubwa zaidi, na ndio maana wananchi walituchagua. Na wananchi wa leo ambao zaidi ya 70% ni vijana, sifa haiwezi kuwa kusoma na kuandika. Kwa Mheshimiwa Spika, narudia tena, niwaombe wabunge tumsamehe Halima kama ambavyo tumemsamehe Freeman, tumsamehe Esther ili tuanze upya. Lakini niwakumbushe waheshimiwa wabunge tuheshimu kanuni zetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Hawa Ghasia, Mheshimiwa Bulembo atafuata.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kuweza kusimama ili niweze kuchangia hii hoja. Mheshimiwa Spika, sina matatizo na wale wote ambao wameenda mbele ya kamati, ambayo nayo ningependa kuipongeza kwa kazi nzuri walioifanya na kuomba msamaha bila kigugumizi. Kwa kweli mimi naomba wasamehewe na wajiangalie na wajirekebishe ili yale ambao wameyafanya yasiweze kujirudia. Pia napenda niungane na wale ambao wameomba Mheshimiwa Esther Bulaya asamehewe. Nilikuwa nasoma pale amesema yawezekana, naomba ninukuu aliyoyasema mbele ya kamati. Yawezekana ni muda mrefu sana nimesahau kutokana na hasira, naweza nikawa nimefanya vitendo vya kuvunja kanuni. Nachukua fursa hii kuomba radhi kwa kamati, bunge, kwa yote yaliyojitokeza. Naomba radhi kwa moyo wa dhati kabisa. Sipendi kusumbua kamati hii na iheshimu kamati. Nimeona chochote nilichofanya kwa moyo wa dhati, naomba radhi. Naomba kwa kweli na yeye asamehewe. Na pia nirudi kwa ndugu yangu Halima Mdee. Ameomba radhi, lakini ile radhi yake ya kimtego mtego. Naomba ninukuu maneno aliyoyasema. Nitajitahidi kutorudia, ingawa ni ngumu sana kupredict future itakuwaje. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu ataniongoza kosa lisijirudie. Kwa hiyo ameomba radhi, lakini anaona ni ngumu sana huko mbele kama halitajitokeza. Na hii si mara yake ya kwanza kutokea mbele ya kamati. Kwa mimi nimuombe Mheshimiwa Halima Mdee, nimemuomba kwenye kamati, nikaona kama amefikia hapo Halima, kwa kweli Mwenyezi Mungu amsaidie na muongoze asirudi kule alikotoka.
Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nakubaliana na wanaosema asamehewe, lakini ninachomuomba ile ya kwamba ni ngumu itajirudia, basi hilo neno ikiwezekana hata ndani ya bunge aliondoe, akiri, aombe msamaha, asamehewe, na